Asema kwa nini Nana Maryam mamake Isa alipokuwa yuko katika kazi ile alokuwa imetarajiwa, kazi ya muharrar, kutumikia nyumba ya ibada, akawa amewekwa msikitini, kazi yake ni kutumikia nyumba ya ibada. Alipokuwa huko huku alikietewa matunda. Nabii Allah Zakaria akiingia akiyaona matunda akishangaa, tena matunda kama siku hizi si siku za fijili, siku hizi pengine maembe hayapatikani, yeye ndo maembe huyo yako. Siku zile ambao kwamba msimu si msimu wake, yale matunda ndo yeye huyapata. Lakini alipokuwa sasa ametoka uko nde ya mui, ataka kuzaa, hana chakula, Mwenyezi Mungu akamwambia sasa kuna mtende ule, we nenda kausukesuke, zitakuangukia tende ule. Kwa nini huku alikimwetea chembecho mwenyewe biriani ya peponi? Wakati uko mahala akiangaliwa, huku hakuna mtu asimwetee. Naam, kwa sababu mbili za msingi. Sababu ya kwanza ilikuwa Mwenyezi Mungu ataka Nabii Allah Zakaria ayue Maryam ni nani kwa Mola wake. Ingekuwa hawezi, aweza, lakini vipi angejua kwamba huyu ni mwanamke ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa mambo si ya kawaida? Tuko ni kuona vitu ambavyo si vya kawaida. Kitu cha pili ni Mwenyezi Mungu kutaka kumuonesha kwamba hapa anapoishi Maryam ni mahala hujibiwa dua, na ndio Mwenyezi Mungu akanena hunalika daa Zakaria rabbahu, kutaka kujua hapa. Kwa nini hapa pajibiwa dawa? Kwa sababu akiweko hapa hichi chakula humwilia hapa. Kwani yule Maryam alikuwa hendi pengine, lakini kilikuwa hakimwilii. Kwa hiyo hapa mahala bila shaka Mwenyezi Mungu pia amepahusisha takhsisi ambayo kwamba haipatikani na mahala pengine. Tuelewe kwamba saa nyingine waweza wewe ukawa kuna mahala kote ni mahala pa kheri, na ndio ukaona utasikia ukenda mahala fulani ukaambiwa hili ni saria ya mwanachuoni fulani, ili dirisha hili alikuwa mtu fulani alikuwa ni nini? Ni kwamba yeye labda alifanya ibada fulani mahala kama pale akapata kabuli ambayo kwamba hayawahi kuihisi, akailazimu sehemu kama ile. Sasa kuna wengine Mwenyezi Mungu huwayuza, kuna wengine Mwenyezi Mungu huwajulisha kwa kupitia kuona kama namna alivyoona Zakaria. Lakini sasa suala, wewe Allah unaweza kumwetea huyu Maryam alipokuwa ni hana mimba, matunda yote haya bila ya kumwambia fungua dirisha wala pokea kikapu, moja kwa moja yameetwa huku alipokuweko. Kwa nini yasietwe mambo kama yale? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka mahala kama hapa kuonesha kwamba Maryam, wewe yula kuwa ni mtauliwaji, lakini yataka usimamishe matukio ambayo kwamba ndiyo sunnatullahi fil kaun. Sunnatullahi fil kaun ni kwamba manake hata ho Maryam, licha Maryam, tokeni wanaume watatu mwende mkautikishe mtende, tatikishika mauyua mtende si mpapayu baba si mpapayu nini mtende. Hapa zengea fahali ambao ni kama mtende hautikisi. Lakini sunnatullahi fil kauni, we gusa, uguse unu mtende ili uambiwe ni Maryam ametikisa mtende zikafanya nini? Ni kule kule kumpa, lakini uoneshe kwamba yatakiwa saa ingine kusimamisha nini sababu. Lakini hakikatul amri, Maryam aweza kutingisha mtende? Licha Maryam huyo mwenye mimba amezitisia, hata kama alikuwa Maryam huyo ndio ule bondia hana mimba hata moja. Nini mtende? Angalia mnazi, na mtende huwa strong kushinda mnazi, kwa sababu mnazi huwa refu, ngawa limekuwa. Kwa hiyo kitu kikiwa kifupi ni kigumu kukitingisha. Mtu mrefu na mfupi kumtingisha mtu rahisi ni upi?
Ni mrefu, kila ukienda juu ni rahisi kutingishika, na kila ukishuka chini ni ugumu kutikisa mtende, si mtezo bwana. Na haswa ikiwa umezaa, ni maana kwamba ndio uko kwenye nini, afya. Lakini Mwenyezi Mungu ataka kuonesha kuna mahala sababu ni lazima. Ingekuwa kila yambo Mariam, kila yambo Mariam, kuna wengine wangesema Mungu akikupenda huna haja kufanya lolote. Hata Mariam alopendwa wakati wa tende aliambiwa fanya nini? Tikisa. Aliambiwa tikisa. Kwa hiyo na wewe usione mambo yenda ukaona handri vosa. Kuna mahala lazima na wewe usimamishe. Ndio ule bwana, kuna kiswa kilitokea hapa Mombasa. Bwana mmoja alikwenda mahala, naye alikuwa ni mtu mcha Mungu, kwenda kumwambia bwana, nasikia wewe wasaidia kadhaa kadhaa, kuna watu utakao wasaidie. Yule bwana akamwambia sawa, subiri. Mwanawe akamwambia ule baba fulani, ule bwana ameketi hapa bwana muda mwingi, muondoe bwana ende zake. Akamwambia he, mtume alisimama mpaka akafura miguu, mgamu hata afure chanda, basi takuwa tuko peponi hapo hapo tu akiomba umefanya nini? Yaani hatuneni ni sawa au si sawa, lakini ni kuonesha ile kwamba sione kila jambo litakuwa sahali sahali kila jambo. Saa nyingine lazima. Kwani ngojea Mwenyezi Mungu ilikuwa hawezi kumjibu mpaka mtume miguu ifure? La. Lakini kuonesha kwamba kuna mawaqif ni lazima upate tabu, ni lazima usimamishe hoja onekane. Maana waweza kumwambia mtu bwana, mtume huu utume na haya mambo aliyopata si bure bure, mpaka miguu ilifanya nini? Tuko haya.